بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وإمام المتقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika huu siku wa kuamkia Aljumaa ambayo ni tarehe 6 ya mwezi wa Dhulqaada, sawa na tarehe 26 ya mwezi wa Mei, mwezi wa 5. Leo hii insha Allah tutaanza darasa zetu au tutaendelea na darasa ambazo zimesimama takriban miezi miwili kasoro au miezi mitatu kasoro. Darasa ambazo tulizipa anwani inayosema ujue ushia kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa. Darasa hii tuliianza muda, tukasoma sehemu ya kwanza ya darsa ambayo ilikuwa inazungumzia Shia ni nani. Alhamdulillah, sehemu ile ya kwanza tukasoma tukaimaliza kwa kujua Shia ni nani kwa mujibu wa namna wanavyojieleza wao wenyewe. Tukaingia sehemu ya pili ya darasa ile ambayo tulizungumza ni nani aliyeuanzisha Ushia. Nani alianzisha Ushia? Baada ya kufahamu Ushia ni kitu gani, nani alianzisha Ushia, tukapata kauli tatu. Kauli zipo nyingi, lakini nikafanya ikhtisari ya kauli tatu. Katika kauli za wanawachuoni wa Kishia, kuna wanaona ya kwamba Ushia ulianzishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo aliviumba viumbe vyake, na katika hilo wana hadithi nyingi wameziweka, zaidi ya hadithi 100 zikielezea kwamba Ushia ulianza tokea Allah alipoumba mbingu na ardhi. Kauli ya pili, Ushia ulianzishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kauli ya tatu, asili ya Ushia inatokana na fikra za Kiyahudi zilizoletwa na Abdullahi ibn Sabai. Kisha baada ya kutaja kauli hizi tatu, tukaanza kuchambua kauli moja baada ya nyingine. Tukaanza na kauli ya kwanza, Shia ulianzishwa na Allah. Tukawa tumesema ya kwamba tutataja hadithi 10 tu, lakini hadithi ziko zaidi ya 100. Tukawa tumesoma hadithi ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne.
Kwa tumesimamia kwenye hadithi ya 5. Baada ya hapo ikawa mwezi wa Rajab umeingia na mwezi wa Shaaban, tukawa tumesimamisha darasa yetu. Kwa hiyo nilikuwa ninawakumbusha tu ya kwamba darasa ile inaendelea wala haitakufa. Darasa ile inaendelea ya kuzungumza ushia kwa utaratibu wa kutumia vitabu vya kishia peke yake. Malengo na madhumuni ni kuwabainishia Waislamu uhalisia wa ushia ni nini. Uhalisia wa Shia ni nini? Je, Shia ni madhehebu katika madhehebu ya Kiislamu au ni dini ambayo ipo mbali kabisa na Uislamu? Sasa hili jambo tunatakiwa sisi tulidurusu kwa hoja za kielimu bila kutumia jazba wala maneno ya uongo. Na njia nzuri ya kutaka kumjua mtu ni kusoma vitabu vyake. Kisoma vitabu vyake utamjua huyu mtu ni nani, kwa sababu kitabu kinabainisha yale ambayo yako ndani ya moyo wa mtu. Mtu anapoandika ni kama vile amesema. Kwa darasa zetu hizi zitaendelea miaka na miaka mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatenganisha roho zetu na viwiliwili vyetu. Na ninyi ambao mtakaokuwa mmeelewa, basi mtakuwa ni mabalozi kwa wale ambao hawakuelewa. Ushia upo, na kuna baadhi ya jamii zimeathirika na ushia, na kuna baadhi ya familia zimeathirika na ushia, na kuna baadhi ya watu ni mashia. Na sisi hatuamini kabisa, ili napenda kulikariri, sisi hatuamini ya kwamba eti tukizungumza ushia ndio utakufa. Sababu katika maneno ambayo mashia wanayasema sana, wanasema kwamba mbona kila mnapozungumza kuhusu ushia ndio watu wanazidi kuingia katika nini? Katika ushia. Kwa hiyo nyinyi kuzungumza ushia mnatusaidia sisi kutufikishia ushia wetu. Sawa, ndio jambo zuri, mtunge mkono katika hilo. Lakini hizo ni propaganda tu za kutaka kukatisha wewe tamaa, kwamba kila tunavyozungumza sisi ushia watu ndio wanazidi kuingia katika ushia. Sisi tunasema ya kwamba hakuna mtu mwenye akili timamu, ana akili timamu kabisa na anathamini maisha yake ya akhira akaingia ushia, hakuna. Lazima atakuwa na mapungufu ya akili. Kama hana mapungufu ya akili, basi itakuwa ameshaamua kuachana na maisha yake ya akhira. Lakini kweli mtu akae au some ushia ulioko ndani ya vitabu, halafu eti badala ya kuacha ushia akawa shia, ili likitokea ni kwa mtu ambaye hana akili. Sasa huenda hao wanaoingia katika ushia katika hilo kundi kwamba hawana akili, ila kwa mtu ambaye anaithamini akhira yake hawezi kuwa shia hata siku moja, hawezi kuwa shia baada ya kufahamu ushia uliomo kwenye vitabu vyao. Na sisi kauli mbiu yetu, ushia tunaozungumza ni ule ulioko ndani ya vitabu, ni ule ushia ulioko ndani ya vitabu, si ushia unaozungumzwa kwenye midomo ya watu. Ni ule ulioko kwenye vitabu vyao wenyewe. Ushia ambao wao hawawezi kuuzungumza, hawawezi kuuzungumza kwa sababu wanaamini lau kama watauzungumza katika jamii ya aina yoyote, basi jamii hiyo haiwezi kukubali ushia. Na tunaendelea kukariri na kuwasisitizia vijana wa Kiislamu kwamba Mashia wana kauli, wanasema sisi hatuwezi kutumia vitabu vyetu kwa sababu vitabu vyetu nyinyi hamviamini. Kwa hiyo tunatumia vitabu vyenu ambavyo ndani yake kuna dalili zinazotuunga sisi mkono. Hili nishalizungumza na tutaendelea kulizungumza, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na wewe ufahamu hivyo, jambo ambalo haliwezekani. Yani haiwezekani ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa yapatikane maandiko sahihi yanaunga mkono ushia, haiwezekani. Kwa likipatikana andiko lolote linaunga mkono ushia, basi utalikuta lipo katika hali zifuatazo: imma sio sahihi, ni hadithi dhaifu, na kama ni hadithi sahihi, basi wewe utakuwa umeielewa vibaya. Yani wewe utakuwa umeielewa vibaya, ama yule mshia atakuwa ameamua kutumia ile hadithi sahihi ile kupotosha ule ukweli, na yeye apate nguvu katika jamii kupitia kile kitabu chake. Lakini haiwezekani. Kwa hili tunaendelea kulikariri, vijana wa Kiislamu fahamuni hivyo kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa nilikuwa ninakumbusha hatu haya niliyozungumza kwamba darasa yetu ya Ujue Ushia itaendelea, na kwa kipindi hiki darasa hii hatutoitoa tena baada ya sala ya Isha. Darasa hii tutaitoa baada ya sala ya magharibi katika baadhi ya masiku. Mfano kama vile leo hii tutasoma ikiwa ni sehemu kama vile ya ufunguzi na utangulizi, na kesho inshallah tutasoma pia. Alafu wiki itakayokuja tutasoma siku moja tu. Kwa siku moja tunasoma fiqh na siku nyingine tunaendelea darasa yetu ya ushia. Kwa tutakuwa tunakwenda hivyo, ila kwa wiki hii tutasoma leo na kesho. Leo kuna baadhi ya mambo nitayazungumza ikiwa